Kumekuwa na taratibu ama falsafa ya muungano ama handshake ambayo imeonekana hapa Kenya. Katika awamu iliyopita kulikuwa na lawama. Katika awamu hii tumeona kana kwamba kuna mahaba fulani, uhuba fulani. Wakati unaostahili watu wananyamaza, lakini unaona watu wanapoongea huenda wako njaa. Mheshimiwa Spika, wa Kenya wanauliza haya maswali. Wakati mambo yanatakana kuongelewa watu wamenyamaza. Ndio vijana wameamka sasa katika kaunti. Angalia wizara za vijana katika kaunti zote nchi ya Kenya, 99% sio vijana, na ni mawaziri wanaosimamia vijana katika kaunti zetu. Angalia kazi zinapotangazwa katika kaunti zetu, vijana hawapewi nafasi, wao ni kuangalia kwa video na simu za rununu. Kandarasi zinazopewa, Mheshimiwa Spika, kitaifa na katika kaunti, vijana hawapewi huku Nairobi, vijana hawapewi kazi kule mashinani. Lazima tuonekane tukisema na kutenda. Na mimi naomba Mheshimiwa Spika, sisi sasa tuache kwenda mikutano Mombasa na kadhalika kuandika ripoti. Tupewe fedha za kutosha, twende mashinani tuchunge pesa tunazopeleka mashinani. Tumekuwa na kamati ya ugatuzi kule Bungoma tukiangalia soko. Tumekuwa na Mheshimiwa Osoti katika Vihiga County kule mashinani. Tumekuwa Wajir, tumejionea kwa macho Mheshimiwa Spika, pesa zetu Wakenya wanapigana kwa sababu hali ya maisha imepanda, wanashtumu jumba la kitaifa, lakini hapa mashinani katika kaunti wanakamuliwa polepole pasipo wao kujua. Na sasa sisi tuna mjadala hapa na mswada wa public participation, mahusiano ya Wakenya na viongozi. Tupeleke mchakato huu pale mashinani, wajue bajeti za kaunti zinaandikwa vipi, takwimu za kaunti ziko vipi, na wao watanufaika vipi kutokana na jasho lao ambalo kwao tunapeleka pesa mashinani. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, naungana na Wakenya wote. Juzi tumeona waziri wa afya, waziri wa elimu na baadhi ya wabunge katika nchi ya Kenya wakipeana barua za kazi kana kwamba ni barua za watoto kwenda kuleta karo kutoka nyumbani. Sehemu zingine maelfu ya watoto wetu wamepiga foleni kutafuta kazi za ualimu. Kwingine watoto wanapiga magoti, wanaponyosha mikono juu barua inawapiga pap kifuani. Tutawakimbilia nani hawa watoto? Watamkimbilia nani? Watawalilia nani? Iwapo baadhi ya wale wanapeana hizi barua tunawajua, ni majirani zetu, ni mandugu zetu, lakini hatujaona viongozi wakisimama kidete kuwakataza mawaziri kwamba muache kutumia mbinu za mkato kuwapa watoto wenu kazi, ili hali wetu wa mashinani wanajionea kwa macho. Lazima tuseme ukweli, Mheshimiwa Spika. Haijalishi wewe unatoka kabila gani, cha muhimu tenda wema, nenda zako. Mimi ni miongoni mwa wale vijana chipukizi katika jumba la Senate. Yale ninaona hapa wengine wanapiga kelele, Mheshimiwa Spika, wanatoa machozi ya mamba. Wanatoa machozi ya mamba, Mheshimiwa Spika. Lakini nyuma ya tent pale, yale wanayosema wanayofanya ni kinyume ya yale wanasema katika vipaza sauti. Na kutoka sasa kwenda mbele, Mheshimiwa Spika, wacha fisi adhihirike kuwa fisi na kondoo adhihirike kuwa kondoo, ili Wakenya wapate manufaa ya jumba la Senate. Tumekuwa na kamati ya ukulima, Mheshimiwa Spika. Jumba la kitaifa wameandika ripoti wakatangaza. Sisi Senate tumetembea pembe mbalimbali tukajionea kwa macho mbolea gushi ilitumiwa mfumo upi na wale waliohusika. Leo hii tuko hapa Senate, Mheshimiwa Spika, ripoti iko wapi? Ripoti iko wapi? Waliotajwa wako serikali, waliohusika marafiki zako wao wako hapa. Tuseme ukweli, Mheshimiwa Spika, tuache mzaha na Wakenya. Mheshimiwa Spika, sitaki kupita hapa, nikwambia vijana wa nchi ya Kenya wengi wasifikirie kunyamaza kwetu hatujui, tunajua. Na sasa vidonda vitafinywa, ukweli utasemwa. Na iwapo una kazi katika kamati yoyote hapa Senate, fanya kazi yako. Na mimi naomba Mheshimiwa Spika, Unajua kuna kamati ambazo zinajadili takwimu na pesa za counties na serikali. Na kila mara tunapokaa hapa, Mheshimiwa Spika, unagundua pale palipo minofu na palipo magavana ambao wana uzito kidogo, baadhi yao hawaji hapa, wako kwingine, wanapangua na kupanga. Ukweli useme, Mheshimiwa Spika, hili donda sugu lazima tutatue. Wanakandarasi wana biashara za kaunti mbalimbali hawajalipwa, wengine zaidi ya miaka 10. Magavana hawalipi. Tunapodai walipwe hapa, kuna utepetevu wa kudhibiti na kuhakikisha sheria zinafanywa fuatwa na wanabiashara walipwe. Kwa nini? Ni kwa sababu baadhi ya viongozi wana mahaba ya kisiasa na magavana na viongozi, ili kuwafinya wanyonge hao wapate peremende na waishi maisha yao. Sasa nataka kuona mabadiliko, Mheshimiwa Spika. Kando na kuzungumza kizungu kizuri ama Kiswahili, tunataka kuona mabadiliko kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kuna sehemu za nchi hii miundombinu barabara ni nzuri. Hata barabara zingine ng'ombe wanalala wakiota jua, Mheshimiwa Spika. Lakini zingine, Mheshimiwa Spika, wengine wanashangaa wako Kenya gani? Na mawaziri wa miundombinu na barabara wanatembea kwa ndege za kitaifa, simu za bei juu, kizungu sijui wamekitoa wapi, ili hali Wakenya wanauliza, hata sisi tunatoa ushuru, mbona hatushughulikiwi? Lakini tukiuliza tunaambiwa nini? Asilimia yako ni ngapi katika serikali? Na kama ni asilimia, si utuambie asilimia ya watu wa mkoa wa Magharibi ni ngapi tulipe? Kama ni 1% tulipe ushuru 1%.